Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, Dominika ya pili ya Kwaresma. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 4b, na somo letu la pili natoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timoteo sura ile ya kwanza mstari ule wa 8b hadi ule wa 10. Na injili yetu ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile ya 17 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 9. Kwa kifupi, somo letu la kwanza linatupa habari ya Abrahamu, imani yake na ahadi aliyopewa na Mungu, kuondoka alipokuwa kwenda katika nchi ya ahadi. Na hapa anaahidiwa kupewa baraka kwa yeyote atakaye mbariki atabarikiwa, na atakaye mlaani naye atalaaniwa. Kwa hiyo anaahidiwa baraka. Na tukumbuke Ibrahimu anahama au anatoka alipokuwa yeye na mke wake na ndugu wa baba yake mdogo nafikiri Lutu. Kwa hiyo wanaondoka katika nchi waliokuwa nayo, waliokuwa wanaishi, wanaenda katika nchi ya ahadi. Na katika somo hili la pili, ujumbe ni kwamba Mtume Paulo anampa wosia Timoteo kwamba awe tayari kwa mabaya yote, hasa katika Injili. Manake pale tunapoamua kujipatanaisha wenyewe au kujiweka katika mstari wa kuwa waaminifu ndani na katika Kristo, tuwe tayari kwa mabaya, tuwe tayari kulipa gharama ya maisha hayo. Na katika Injili tunamwona Yesu baada ya siku 6 alipokuwepo, akawachukua wanafunzi Petro, Yohane na Yakobo wakapanda katika mlima ule. Na katika mlima huu Yesu anabadilika sura. Sasa katika hii scenario yote, yani muonekano huu, tunapata ujumbe mmoja ambao ni mahususi kabisa kwa Dominika ya pili ya Kwaresma. Na ujumbe huu ni kwamba imani ndiyo msingi wa ufahamu wote. Imani ndiyo msingi wa ufahamu wote. Sasa karibu katika tafakari hii. Ndugu yangu, jambo lolote unalofanya, kinachosukuma nyuma ya jambo hilo ni imani ya kile unachofanya. Unaamini hivyo licha kwamba hauna ufahamu nacho wakati mwingine. Kwa hiyo cha kwanza imani, na hapa ndipo nafikiri ndipo Mtakatifu Agustino aliposema amini ili uelewe na elewa ili uamini. Kwa maana nyingine anasema crede ut intelligas, intellige ut credas. Amini ili uelewe na elewa ili uamini. Kwa hiyo Abrahamu ameamini licha ya uzee. Unajua unaposema umri wa miaka 70 na enzi hizo za zamani, sio kama sasa. Leo kuna huduma nyingi za afya, watu wanaweza kufika hata miaka 90 bado wakana nguvu, lakini angalia enzi hizo za nyuma, miaka 70. Miaka 70 ni kikongwe tayari. Na katika umri huu wa miaka 70 anaambiwa atoke mazingira aliyokuwa anayafahamu, aende katika mazingira mapya, imani. Na hapa anapewa ahadi, yoyote atakayekubariki atabarikiwa, atakayekulaani atalaaniwa. Akapewa baraka hiyo. Kwa hiyo Ibrahimu anatoka katika mazingira aliyoyazoea, anaenda mazingira haya na anaanza maisha mapya. Katika somo letu la Injili tunaona Bwana wetu Yesu Kristu akiwa safarini kuelekea Yerusalemu kujongea mateso, kifo Na ufufuko, anapanda na hao wanafunzi katika huu mlima. Kwa nini? Yesu kubadilika sura si kwa faida yake. Kubadilika sura kwake anawataka wanafunzi wake, kwa sababu kumbuka, aliwaambia kwamba mimi nitaenda, nitakamatwa na waandishi wa habari na wazee watanihukumu, wataniua, lakini baada ya siku 3 nitafufuka. Petro akamvuta nyuma akamwambia, Bwana, hii haiwezekani, mimi nitakuwepo. Akamwambia, rudi nyuma shetani, unawaza kibinadamu, sio kama wazavyo Mungu. Kwa hiyo walipata simanzi kwa sababu walichokuwa na tumaini kubwa kuhusu Kristo, lakini at the middle of nowhere Yesu anaongea kuhusu kifo. Kulikuwa kuna mtafaruku fulani mkubwa sana, na walishindwa wamuulize au wafanyeje. Kwa hiyo walikuwa kwenye simanzi kubwa. Kwa hiyo Yesu anataka awafahamishe yeye ni nani. Kwa hiyo kubadilika sura kwa Yesu anawafunulia utukufu wake ambao bado hajaupata, uko njiani, ni tayari lakini bado. Kwa hiyo huu utukufu ambao ndio dira ya kila mmoja wetu, alama ya utakatifu, utukufu, alama ya utakatifu. Kwa hiyo kubadilika sura au tendo hili la kupanda kwenda katika huu mlima huu, kuna mambo makuu matatu yanatokea kwa wakati mmoja. Kwanza ni dira. Yesu anataka kutupa dira ya kufuata, kama Abrahamu alipopata dira ya kufuata na Mungu na maagizo yake. Dira yetu ya kufuata ni ipi sasa? Na dira hii inajulika wazi katika sehemu ya tatu kwa sauti ile kutoka mbinguni, huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikilizeni yeye. Kwa hiyo our focus now as a Christian is to focus on Jesus Christ. Yaani mwelekeo wetu sasa ni kwa huyu Kristo. Na kwa nini Kristo? Jambo la pili ni ukamilifu wa nyakati. Ukamilifu wa nyakati. Kumbuka katika tendo hili walipo, yani Mtume Petro na wenzake walipomwona Yesu, waliona Yesu kwanza sura yake imekuwa angavu kama jua na mavazi yake meupe kama nuru. Sasa hii iliwapa hamasa na furaha ya ajabu kiasi kwamba Petro akasema, Bwana, nataka hii hali iendelee kuwepo, yaani ajenge matenti matatu la Yesu, Eliya na Musa. Sasa hapa Yesu kati ya hawa wawili ni alikuwa anaonyesha utimilifu wa nyakati. Maana yake nini? Sheria zote Torati imefika mwisho, nayo anayefanya kuwa mwisho ni Kristo mwenyewe. Na hii tunasoma mwinjili Mathayo sura ile ya 5 mstari ule wa 18 hadi wa 19 kwamba Yesu anaposema mimi nimekuja sio kuitengua Torati ila kuikamilisha. Kwa hiyo sitabadilisha chochote, hata kugeuza chochote, hata yadi ya chochote. Kwa utimilifu wa Torati nzima, sheria, Kristo, utimilifu. Ya pili ni unabii. Unabii umefika mwisho, yaani kufunuliwa Mungu, hakuna ufunuo mwingine zaidi wa Kristo. Unabii wote uliokuwa unasema katika Agano la Kale unafika mwisho kwa Kristo, unabii wote. Na hii tunasoma mwinjili Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 12. Manake yeye Kristo ndio ukamilifu wa unabii wote na sheria. Kwa hiyo wa kumfuata sasa ni Kristo. Na ukisoma mwinjili Yohane ile sura ya 3 mstari wa 16 kwamba yaani yote haya yanafanyika ndani ya huyu, kwa sababu huyu ndiye alimpendeza Mungu na huyu ndio wa kufuata ilivyompendeza Mungu kufanyika yote kwake Kristo. Kwa hiyo sisi kama Wakristo sasa, our focus, mwelekeo wetu ni Kristo, kwa sababu ndani mwake kuna ukamilifu wote wa unabii na sheria. Kwa hiyo kujifunua au kubadilika sura kwa Kristo si kwa Kristo, yani kwa manufaa ya Kristo, ila ilikuwa kwa manufaa yetu sisi, na zaidi wanafunzi wake, kuwatoa katika ile simanzi, kwa sababu mambo mazuri bado yanakuja huko mbele. Licha kwamba mwana huyu wa Adamu atapitia mateso, kifo, lakini kuna ufufuko. Kwa hiyo Yesu alifunua utukufu wake kwa mitume, wajue kwamba safari, licha kwamba huko mbele kuna mbingiri, kuna mateso, lakini kuna utukufu. Na kwa maana nyingine, Yesu anataka kuambia huyu ni Masihi au Masiha wa msalaba. Hakutakuwa na utukufu pasipokuwa na msalaba. Na hii inatupa tu vile vile dira ya kumfuata huyu tunamfuata Masiha. Tunamfuata Masiha ni maana yake katika kumfuata yeye hatuwezi tukatenganisha msalaba na utukufu. Na huu ndio wito wetu. Msalaba haukwepeki katika maisha ya Mkristo, kwa sababu katika huu msalaba ndipo ulipotundikwa wokovu wetu. Na hii tunasema siku ya Ijumaa Makuu, wakati padre au shemasi anapofungua msalaba ule umefunikwa kwa kitambaa kile cha zambarau, sema huu ndio ule mti wa msalaba ambao wokovu wetu umetundikwa juu yake. Njooni, njooni tuabudu. Wapendwa, huyu ndio Kristo. Na hiki ndicho anachomwambia Mtume Paulo anapomwambia Timotheo kwamba kwa ajili ya Kristo uwe tayari kwa mabaya. Kwa ajili ya Kristo hauwezi ukaukwepa msalaba. Kwa ajili ya Kristo utaupata utukufu, lakini hautaukwepa nini? Msalaba. Hilo somo letu la pili. Maana yake siku tunajitambulisha sisi ni wa Kristo, kuwa waaminifu kwake, tuwe tayari kwa msalaba, na msalaba huu tuubebe kutoa ushuhuda wa kweli, kutoa ushuhuda wa kweli katika maisha yetu, kutoa ushuhuda wa kweli katika yale yanayoenda ambaye si sawa, kukemea, kuyaona, kutoa ushuhuda wa maisha yetu kama wafuasi wa Kristo, kuwa sauti ya wasiokuwa na sauti. Nashangaza sana, mambo makubwa yanatokea katika jamii yetu. Wale ambao tulitegemea wangekuwa na sauti hawasemi, wale ambao wenye ufahamu kisheria na nini hawafanyi chochote. Sasa mwisho wa siku, hata nyie mnaokaa kimya na wale kuwa na ufahamu hawatakuwa salama, kwa sababu huyu au mfumo huo unaofanya hayo, mwisho wa siku utaurudia kwenu. Kwa hiyo ni kusema, ni kuongea, hata kama itabidi kufa. Na huu ndio wito wa Mkristo. Leo tunapotafakari katika Dominika ya pili, tunakumbusha ukweli huo: maisha yetu hayatofautishwi au hayatenganishwi na msalaba. Na kokote pale ulipo, kadri ya wito na nafasi uliokuwa nayo, msalaba haukwepeki. Na hata ukiukwepa unakusubiri somewhere, lazima ulipe gharama yake. Na siku ukiufuata msalaba kama ulivyo, ndiyo unapopata neema na baraka hizo, ndipo unapopata utukufu wako. Pendo katika Kristo. Kwa kusema hivyo, nikupe muda sasa, tafakari. Kwanza unafuata sauti gani? Na hiyo sauti ina uzima ndani mwako. Mara nyingi tunapenda kufuata sauti ambazo zinatupa unafuu leo na sasa. Hapana, penye msalaba ndipo penye utukufu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Bwana Mungu, tunasema asante kwa zawadi ya siku ya leo. Tunaomba tupe neema ya kufahamu ugumu wa misalaba yetu na tuwe tayari kuibeba hata pale itakapotubidi kutoa sadaka kubwa kwa ajili ya maisha yetu, ili maisha yetu yawe na thamani kama ulivyotoa uhai wako kwa ajili yetu sisi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Niwatakie Jumapili njema, lakini usiache kushare, ku-like, ku-subscribe na ku-comment. Tukutakie siku njema. Asante.